Moja ya rasilimali muhimu sana katika maisha yako ni muda. Watu wengi sana hawajui namna ya kutumia muda wao, na matokeo yake wanapoteza muda mwingi katika kufanya mambo ambayo sio ya lazima, na matokeo yake wanajikuta yale mambo ya lazima wanakosa kabisa muda wa kuyafanya. Unajua Mungu alikuwa mwaminifu kumbariki kila mmoja wetu na muda unaofanana. Kwa tofauti haiko katika muda tulionao, tofauti iko katika namna gani tunatumia muda wetu. Na kuna watu aina mbili duniani. Kuna watu ambao wanatumia muda, maana yake they use their time. Lakini kuna watu ambao wameamua sasa kwenda hatua ya juu zaidi na kuwekeza kwenye muda. They invest on their time. Na kuna namna saba ambazo unaweza ukazitumia katika maisha yako kuanzia leo ukawa mtumiaji mzuri wa muda, lakini pia ni mwekezaji mzuri katika muda wako. Ukifanya vitu hivi saba vitakusaidia sana kufanya mambo mengi ndani ya muda mfupi, lakini pia kupata ufanisi mkubwa katika yale ambayo unayofanya. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulizingatie katika matumizi yako ya muda ni kila wakati unapofanya kitu, focus on the task at hand. Moja ya vitu ambavyo vinapoteza muda mwingi sasa hivi ni kwamba unakuta mtu anafanya kitu kimoja, lakini wakati huo kuna kitu kingine anafanya. Tunasema unapopoteza concentration na focus yako katika unachokifanya, ukweli ni kwamba hiyo kazi utahitaji mara mbili zaidi kuifanya. Kwa mfano sasa hivi unakuta mtu anafanya kitu, wakati huo anataka kuangalia na email, wakati huo anasikiliza simu, wakati huo kuna kitu kingine anafanya. Ukweli ni kwamba ubongo wako hauwezi concentrate kwenye mambo mawili kwa wakati mmoja. Lazima ufanisi wako unakuwa mkubwa pale unapozingatia kitu kimoja. Ndio maana tunasema amua hiki ndicho ambacho nataka nikifanye sasa hivi. Tafiti zimeonyesha kwamba kwa sasa hivi mwanadamu wa kawaida anashika simu yake mara 300 kwa siku. Vile unavyoshika. Jaribu kuangalia tangu umeamka asubuhi umeshika mara ngapi. Kwa unakuta anafanya kitu hajamaliza, anataka kuangalia social media. Anataka kufanya, hapana. Unasema unapoamua kufanya kitu, weka akili yako pale kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Utajikuta umetumia muda mfupi sana kuliko unapofanya unaacha, unafanya unaacha, utatumia muda mrefu zaidi katika kile unachokifanya. Jambo la pili unaweza ukalifanya ni kwamba kila kitu unachoamua kukifanya, weka time limit. Amua kwamba hiki ninachokifanya kitachukua muda fulani. Kwa hiyo hata kama unapoenda kuangalia social media, unataka kwenda kuangalia Instagram au Facebook, weka muda. Sema mimi nitaangalia kwa dakika 20, baada ya dakika 20 nitaendelea na vitu vingine. Kazini nitaifanya kwa muda fulani. Tunasema siku zote unapoweka deadline kwenye akili yako, ubongo wako unafanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi katika kutimiza lile jambo. Ni kama vile ukiwa kwenye chumba cha mtihani, ukiambiwa umebakiza dakika chache, utakuta unaweza ukaandika vitu vingi ndani ya muda mfupi. Au ukiambiwa mtihani umekaribia na kila siku unasema mimi bana formula hii sielewi, kanuni hii sielewi, lakini ukiambiwa mtihani ni kesho, test ni kesho, utajikuta kitu ambacho ulikuwa ukielewi semester nzima ukiwa shuleni, muhula mzima ulikuwa uelewi, lakini sikio overnight, siku moja unakuta umeelewa. Kwa nini? Kwa sababu deadline inakusababisha wewe uwe na ufanisi katika unachokifanya. Kwa hiyo weka muda katika majukumu yako, usifanye tu kitu ovyo ovyo. Amua kwamba kitu hiki nitatumia muda fulani. Jambo la tatu ambalo unatakiwa ulizingatie, tunasema tumia passive time. Tumia ule muda ambao unatoka kwenye kitu kimoja kwenda kwenye kitu kingine. Kwa mfano, unaposafiri, kama unaendesha gari kwa mfano la kwako, unatoka ofisini unaenda nyumbani, au nyumbani ofisini, au hata kama uko kwenye daladala, au unapoenda kwenye ofisi unamsubiri mtu, mfano unajua kabisa nikienda ofisini nitachelewa, kuna hali ya kusubiri. Wakati ule ule passive time, fanya kitu. Unaweza ukawa unasoma, unaweza ukawa unasikiliza kitabu, unaweza ukasikiliza video kama wewe umeweka earphone zako masikio, na wakati uko kwenye daladala unasikiliza. Kwa usikubali ule muda upite tu bila kufanya kitu. Ukuta mtu amekaa kwenye siti ya daladala analala tu mpaka anaamka anamuuliza jirani, hivi hatujafika bado? Hatujafika bado? Tumia ule muda. Unasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, masaa 8, masaa 5, masaa 9, umekaa tu kwenye basi unaangalia tu video pengine za vichekesho au nini. Tumia ule muda pia kufanya kitu fulani ambacho kitakujenga. Tumia ule muda kuwekeza katika maarifa aina fulani. Soma kitabu, tumia ule muda vizuri. Usikubali ule passive time utumike bila wewe kufanya jambo lolote. Kingine unachoweza kukifanya katika kutumia muda wako vizuri, kuna kitu kinaitwa batching. Batching ni kwamba unaamua kufanya kazi aina fulani kwa wakati fulani. Yaani maana yake ni kwamba unafanya grouping, unaweka katika group. Ukiamua kwamba sasa hivi nataka kupiga simu, kuwapigia simu watu ndugu zangu, waweke tu kwa wakati mmoja. Kwamba katika ile lisali moja nitapiga. Kwa unapigia mmoja baada ya mwingine. Wataalamu wanasema hicho kitu kinaongeza ufanisi. Unataka kutuma message, unataka kufanya kitu, unataka kusoma message za kwenye WhatsApp. Sio unasoma tu kile inapoingia. Panga muda, pengine katika siku, mchana au pengine jioni, nikisharudi ofisini nikitulia, naanza kusoma group moja baada ya nyingine. Ukifanya hivyo batching, maana yake ni kufanya kazi zinazofanana kwa kuziweka katika wakati mmoja. Hiyo ni nzuri kwa sababu pia ubongo wako unakuwa una focus kwenye eneo la aina moja, una focus kwenye Kazi ya aina moja, kwa utapata matokeo makubwa zaidi na utakuwa unatumia muda wako vizuri zaidi. La kingine cha tano ambacho unaweza ukakitumia, tunasema learn to say no. Jifunze kusema hapana. Unapokuwa unataka kutumia muda wako vizuri, huwezi kuwa unasema ndio kwenye kila kitu. Twende huku ndio, njoo kwenye tamasha ndio, fanya kitu fulani ndio, njoo kwenye kikao ndio, twende outing. Hapana, lazima uwe ni mtu ambaye unajifunza kusema no katika maisha yako, kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaongeza thamani kwako. Kuna vitu ambavyo vinapoteza thamani. Kwa hiyo jifunze kusema hapana kama unataka kutumia muda wako vizuri. Kuna vitu vingi sana ambavyo pengine sasa hivi vinakupotezea muda, unatakiwa uanze kujifunza kusema hapana. Jambo la sita ambalo unatakiwa ulizingatie unapotaka kutumia muda wako vizuri, tunasema jifunze kudelegate au kuoutsource. Jifunze kuwagawia wengine majukumu au kuwapa watu wengine kazi za wewe kufanya. Hapo unachoangalia kila wakati unapofanya kitu, jiulize, je, kitu kinachokifanya ni cha thamani sana kwenye muda wangu? Ukigundua ambacho sio cha thamani, unatafuta mtu wa kufanya kwa niaba yako. Kwa hiyo unapompa mtu mwingine pesa, unapomlipa, ukweli ni kwamba sio tu unamlipa pesa kwa kazi anayofanya, unamlipa pesa pia kununua muda kutoka kwake, ili muda ule ambao yeye anakufanyia kile kitu, wewe unautumia muda ule kufanya kitu kingine. Kwa angalia katika kazi unazofanya, majukumu ulionayo, je, ni majukumu gani ambayo natakiwa nimpe mtu mwingine afanye na majukumu gani ambayo natakiwa nitafute watu wengine wafanye kwa niaba yangu. Jambo la mwisho la saba ambalo unatakiwa ulizingatie kama unataka kuwa na mtumiaji mzuri wa muda wako kila siku, lazima uwe ni mtu ambaye uko organized, uwe ni mtu ambaye una mipangilio. Pangilia siku yako, pangilia kazi zako, pangilia meza yako ya kufanya kazi, pangilia biashara yako. Kila kitu wewe kinaenda kwa mpangilio. Na mpangilio wa kwanza unaohitaji zaidi kwenye matumizi ya muda ni kuipanga siku yako, kupanga majukumu ya siku hiyo. Utakuwa unafanya nini kuanzia asubuhi unaamka mpaka unapokwenda kulala, utakuwa unafanya majukumu gani? Sijui katika hizi mbinu saba za kutumia muda wako vizuri, sijui ni ipi ambayo unafikiri ni muhimu sana kwako kuanza nayo kuifanyia kazi leo. Ningependa uniandikie hapo kwenye comment, je, katika hizi mbinu zote ni mbinu ipi una plani kuanza nayo, unajipanga kuanza nayo kuifanyia kazi ili ikuokolee muda, lakini pia uwekeze katika huo muda. See you at the top.